Mbele kule, wewe dogo, dogo shika mbele tuondoke.
Kila inapotokea mvua jijini Dar es Salaam kuna watu wanatumia mvua hii kuwa kama fursa, na hivi ndivyo watu wa eneo la Jangwani wanavuka kutoka eneo la Kariakoo kuelekea Jangwani kwa kutumia usafiri huu.
Lakini tunaathirika sana kwa sababu inabidi tuzunguke. Sasa ombi langu kwa serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kwa Mama Samia, najua ni mtu mwenye busara na hekima kubwa, ajaribu kufanya kuweka daraja la waenda kwa miguu, kwa sababu waenda kwa miguu ndo wanaathirika.
Hali halisi kama hivi mnavyoona, na hii inatokana nini? Miundombinu nini mibovu.
Katikati ya mvua hizi, kadhia nyingine kwa wananchi ni foleni kutokana na baadhi ya barabara kufungwa, hivyo zinazotumika ni chache na kusababisha hali hii. Kujaa kwa maji mara kwa mara katika eneo hili la Jangwani limeilazimu kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART kuhamisha ofisi zake kwa muda.
Nafikiri leo nyinyi ni mashahidi, tupo kwenye ofisi za UDART hapa Ubungo, ndiko ofisi tulipoihamishia. Kwa hiyo kama management tuliamua very decisively kabisa ofisi ihamie Ubungo.
Athari nyingine kwa UDART ni kukatisha baadhi ya safari.
Tumekubaliana na wenzangu ili mji usisimame, basi tufanye kitu kinaitwa half operation. Badala ya kufanya full operation, mnafanya half operation. Kwa hiyo watu tunawatoa Kimara, tunawachukua Kimara, tunawaleta mpaka Magomeni. Alafu kuna watu wanaotoka Kivukoni, tunawachukua Kivukoni mpaka Fire na gerezani, hivyo hivyo.
Wakati hayo yakitokea, jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam imesema vifo navyo vipo.
Mpaka sasa hivi kuna mwili ulikuwa pale haujatambulika, lakini mili mingine ilitambulika. Wanamtafuta leo, kesho wakija wanampata, wanachukua.
Hizi ni mvua zinazoendelea kunyesha kwenye baadhi ya mikoa nchini kama wanavyoeleza mamlaka ya hali ya hewa.
Mvua bado zipo, zitaendelea kuwepo kwa mwezi huu wote wa nne, labda tunatarajia mwezi wa tano mwanzoni ndio mvua zitaanza kuisha. Na hii ni hasa ni kwa maeneo ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka, ambayo ni maeneo ya pwani ya kaskazini kuelekea maeneo ya Ziwa Victoria. Lakini pia kwa eneo la pwani ya kaskazini kuna mgandamizo mdogo wa hewa ambao upo, ambao huo pia unasababisha kuongezeka kwa mvua katika maeneo yetu.
Hili ni moja kati ya maeneo korofi ya jiji la Dar es Salaam ambalo huwa linatuama maji pindi zinaponyesha mvua za kila mwaka, licha ya kwamba serikali ikijinasibu kusema inatekeleza mradi mkubwa eneo hili, hivyo adha hii itaepukika. Na hivi ndivyo wanavyolazimika kupita watu wanaohitaji kutumia njia hii kutoka Kariakoo kwenda Magomeni. Temaluge Kasuga, Azam News.